Hii ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo wameonyeshwa kwamba mlichokifanya sio cha kimpira, tulieni ligi yenu, tulieni na TFF yenu, tulieni na kalia wenu ili muweze kucheza ligi, kila mmoja apate haki yake ya ligi kuu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeelekezwa na tumeendelea kuwekewa mwanga kwamba tukumbuke sheria zipo wazi na kanuni zipo wazi na watu wanazifuata. Kwa hiyo Yanga kufanya vile ilikuwa ni ushawishi tu ya wazee wa Yanga na viongozi na washabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, basi ikabidi injinia, unajua katika viongozi ambao wana uweledi Tanzania, injinia naye yumo ana uweledi wake, lakini alifikia hatua akaingia katika wimbi la ushawishi la wazee na washabiki, akafikia hatua akafanya yale ambayo sio ya kimpira. Kwa hiyo mwenyewe ameona kwamba sasa washabiki na wanachama wa Yanga wameridhika. Unajua vilabu ukifanywa jambo inahitajika wanachama na washabiki wafanyaje? Wariziki. Sasa hapa washabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wameridhika. Ndio maana mimi nakuaga na neno langu moja nasemaga washabiki wa Yanga wengi ni darasa la saba kutokana na nini? Na uweledi wa kuelewa jambo la kisayansi. Wanashindwa, wao wanaelewa jambo la imani. Ndio maana mimi nimewapaga hiyo slogan hiyo kwamba Yanga wengi darasa la saba. Ya.
Kwa maana unataka kuniambia kama uongozi wa Young Africans umesikiliza sana upande wa wazee, maana kiujumla labda amekurupuka kufuatilia jambo hilo.
Na amekurupuka kwa asilimia 100 na bado ataendelea kukurupuka. Hata juzi mimi nilikuwa nataka nimuombe engineer ili swala aliache kwa washabiki na wanachama na wazee. Lakini juzi nilivyomsikia tena anazungumza, oh, sisi tumebakisha mechi tatu tu, mechi ya Prison ndio ya mwisho. Sasa hii ya 30 atacheza nani? Nilikuwa sitaki mimi aongee kama kiongozi, lakini juzi kaingia katika mkenge wa waandishi habari baada ya kuulizwa swali, hii mechi nyingine mtacheza, akwambia mechi hizo hatuzijui. Sisi tunaijua ni mechi zilizobakia ni mechi tatu na ya tatu tunamaliza na Prison Mbeya. Kwa hiyo nyingine sisi tushacheza na hatuchezi tena. Kwa hiyo kumaliza maneno vile nilikuwa nimemshangaa sana kama kiongozi mjuu. Swala kama hilo unawachia washabiki wenyewe ndio wanalumbana nao na wazee, kwa sababu wao kidogo habari na zile kanuni na sheria. Lakini kiongozi kama engineer na kupitia Ally Kamwe ametamka kabisa kwamba hatuchezi. Sasa unaniacha mimi huku niseme sababu kiongozi kasema yale, basi hiyo dabi kweli haichezwi. Sasa kama haichezwi maana yake ligi itaharibika. Ligi ikiharibika, aliyopanda daraja, aliyoshuka daraja naye atakuwa katika upande gani? Maana yake atakuwa enjoy. Unajua unapoongea kitu kama kiongozi uangalie na wale wenzako wa chini. Sasa kama angeangalia waliopanda daraja na wanaotakiwa kushuka daraja, ama neno asingeongea. Sasa hivi kesho kutwa tunategemea kama kweli ataingiza timu kupitia tena ushawishi wa wazee na washabiki wa Yanga, basi itabidi Engineer Hersi ajiuzuru, kwa sababu ndio katamka kwamba hii dabi afanyeje, acheze na mechi hiyo hayupo. Lakini ukiangalia jinsi slogan zinavyoenda, anaonekana ni mtu ambaye dabi atafanyaje, atacheza. Kwa hiyo ajiangalie katika maongezi yake ya maamuzi. Unajua kuna play part ya mshabiki na play part ya nani? Ya viongozi. Kwa hiyo wao wanatuachia washabiki tuzungumze, alafu viongozi wasimalize maneno kutokana na nini? Na zile sheria zinafanyaje? Zinawabana. Hebu angalia aibu ambayo itamkuta engineer kama mechi itachezwa. Sababu alitamka kabisa sisi mechi hiyo hatuchezi. Sasa kama itachezwa maana yake atapata aibu na kisheria kikanuni itabidi ajiuzuru. Sasa mwisho wa siku unajiuzuru wakati bado unahitaji uongozi. Maana sio busara. Kwa hiyo maneno mengine asimalize maneno kama kiongozi mkuu wa klabu, yeye awaachie washabiki na wanachama na baadhi ya wazee waweza wakazungumza maneno hayo ili aibu kama hizi zisifanye isimkute. Kwa sababu mimi ukiniambia sasa hivi dabi itachezwa, nakwambia kiongozi wa Yanga mkuu Engineer Hersi amesema dabi haitafanyaje, haitachezwa. Sasa maana yake dabi hiyo hakuna. Kwa hata TFF atakao mpaka tarehe siku hiyo TFF atapeleka marefari na maana Simba ataingia, refari atasubiria dakika 15 ataamuru Simba apewe point 3 na magoli matatu. Maana yake ukipa ubingwa unahamia wapi? Kama Simba akishinda viporo vyake ubingwa unahamia wapi? Unahamia Simba. Tayari wale wanachama tena na washabiki wanakulaumu tena. Oh, tungecheza tu Simba tunaamudu tushafunga mara 4. Kwa nini usiingize timu? Inakuwa lawama kwake. Kwa hiyo hili atalibeba yeye na hili litamgharimu, na anaweza akaiona Yanga ni kama vile ni kituo cha polisi, kumbe yeye mwenyewe ndiye ameingia katika zile falsafa za nini? Za washabiki na wanachama na wazee wa Yanga. Kwa hiyo hili tu ndio naweza kumwambia engineer angeachana nalo mapema, asingelitilia sauti. Hata mimi hapa ninaongea ningesema engineer ana msimamo, yeye hajawahi kutoa kauli kwamba dabi haichezwi, hiyo mechi haichezwi. Lakini kwa hili ambayo juzi kaliongelea yeye na ufafanuzi mkubwa ameufanya, aisee, naona kabisa kwamba ameingia kichaka na ameingia choo cha kike, tunaita sisi washabiki wa mpira miguu.
Ni mmoja kati ya wazee wa Yanga waliongea kwamba injinia akiruhusu kuleta timu siku tarehe kipangwa dabi ya Kariakoo au awachie timu yao. Dhahiri tunaenda kuiona hiyo siku inaweza katimia, wazee alizungumzia.
Na kwa sababu bado ana kiu ya kuongoza Yanga, lakini vile vile bado ni kijana mdogo, anahisi bado Yanga hajaifikisha pale anapohitaji yeye. Sasa ikitokea slogani kama hizi kweli kinamchanganya, na hii ndio alichoogopa kauli yake, akaona na bora amalize maneno. Sasa kumaliza maneno kwa kuwaogopa wazee na kumaliza maneno kwa kuogopa sheria na kanuni na taratibu, maana yake unajikuta sio kiongozi mwema, ni kiongozi ambaye bado una nini? Bado una motion. Kwa hiyo aingize timu, asiingize timu, ina maana timu ya Yanga atafanyaje? Ataiacha, kwa sababu asipoingiza timu maana yake tena Atakosa ubingwa. Akikosa ubingwa tayari wale wazee tena wanamchechia. Kwa nini umesababisha tunakosa ubingwa kwa sababu ya timu? Kwa hiyo angesimama tu na msimamo wake, akawaitika wazee afa akakaa kimya, kwa sababu wazee wanachohitaji ni heshima na busara na taratibu zifuatwe. Kwa hiyo wale wazee baada ya kutamka vile, yeye angekaa kimya, angesubiria mpaka siku ya siku, kwa sababu mwisho wa siku mpira wa Tanzania uko chini ya serikali kwa asilimia 85. Kwa hiyo serikali kuu inaweza ikatoa maoni, ukajikuta kama tayari timu umeingiza afu umetoa kauli yako. Ndio jambo ambalo mimi naliona. Kwa hiyo sio kauli njema kwa injinia kumtamka, na sio kauli ambayo inaweza kumsababisha injinia akawa katika hali ya salama. Yeah.
Tena mwanamichezo, njoo tuzungumze yale ya kimchezo zaidi na njoo tuchakate yale ya kimchezo. Jina langu ni Tyson, nyuma kama nasema Justin anakesha picha inakuwa ngavu kwa kweli. Niko na Jabiri, shabiki wekundu wa Msimbazi, naenda kuwatazama baada ya klabu ya Young Africans kukataliwa na CAS, barua yao imejibiwa. Leo niko hapa na Jabiri. Jabiri, hivi mzee?
Naam. Fresh.
Una furaha, umepiga suti unyama.
Vibaya mno, si niko katika fainali ya shirikisho bwana, lazima niwe na furaha. Alafu pia vile vile na ubao bwana nafanya kazi. Kwa hiyo lazima niwe na tabasamu zuri tu. Yeah.
Mimi nikajua labda kwa vile CAS imejibu barua yao ndio umeamua kuvaa suti kabisa.
Kwa sababu tunajua kabisa kwamba mpira wa miguu ni mpira ambao unatakiwa uchezwe kwenye pitch. Wewe ukienda kuweka pingamizi la kutaka mpira usichezwe kwenye pitch, huwa CAF na FIFA hawapendagi hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na matarajio tu kwamba hii barua itakuwa ni barua ambayo haifanyi kazi kwa wakati na itarudi na majibu ambayo watakuwa imetupwa pembeni. Kwa hiyo hiyo furaha pia inakuja kwa sababu najua dabi itafanyaje, itachezwa, na dabi ikichezwa maana yake tutakuwa tunaukuza mpira wetu na vile vile tutakuwa tuna enjoy sisi washabiki wa Simba na Yanga katika kuingia kwenye pitch. Japokuwa walitukera katika mechi ile, lakini na imani tumewasamehe na tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuicheza dabi. Kwa hiyo barua ya CAS ilivyokuja imetupa mwanga sisi washabiki na kujiandaa na mechi hiyo. Na imani mechi itachezwa na dabi itakuwepo kama kawaida. Yeah.
Unazungumzia kwamba nyie ndio mmefanya barua irudi. Sasa sijui mmefanya fanyaje mpaka barua ikarudi.
Hayo ni maneno tu. Maneno mengi unajua yanazungumzwa, lakini kusema kweli ni sheria na taratibu ndio zinasababisha mambo yao hivyo. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba tumefanya sisi, haya ni mambo ya kusema ubaya ubwela, hapana. Hiyo ubaya ubwela ilikuwa haipo CAS. Ilipo iko katika mazingira tu ya mechi za ligi na mechi za kimataifa, kombe la shirikisho, na mpaka tumepata tulichopata, mpaka sasa hivi tumetulia. Kwa hiyo anayezungumza kwamba tumesababisha sisi atakuwa na maono ya peke yake, lakini mimi simkatalii. Lakini mimi binafsi nasema ni sheria tu za CAF na FIFA na TFF zimeweka wazi juu ya jambo hilo, na ndio maana unaona barua imefanyaje, imerudi.
Wameona kwamba CAF haiwatoshi, wakaamua kupeleka FIFA moja kwa moja.
Yeah.
FIFA imeenda barua dabi.
Yeah. Unasema unajua kuna kitu kimoja ambacho nimekiangalia sana katika mpira wetu. Unajua mpira wetu asilimia 90 unakuwaga kama vile ni wa propaganda. Kwa hiyo hata viongozi wetu wa Simba na Yanga wanaotuongoza nao wanakuwa na zile propaganda. Kwa hiyo sishangai kuona timu kama klabu ya Yanga inapeleka barua kule kutokana na nini? Fans wake waliokuwa wengi wanahitaji kuona msimamo wa klabu yao, wanahitaji kuona viongozi wanafanya hayo, kwa sababu asilimia 90 sisi washabiki wa Simba na Yanga ndio tushawishi viongozi wetu wafanye yale ambayo sio ya kimpira kutokana na nini? Na miamko ya shabiki. Lakini ukiangalia kisheria ilikuwa haihitajiki hata uongozi wa klabu ya Yanga kwenda katika hatua kubwa kama hiyo na kwenda kuzungumza hayo. Ipasa tu atulie, kwa sababu kwa umri wangu mimi naona ni dabi kama ya 5 au ya 6 zinaahirishwa. Lakini zote haijawahi kutokea klabu moja ikakata rufaa ikaenda CAS, haijawahi kutokea.